Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo zinazokuwa zinajiri kutokea pande mbalimbali za ulimwengu. Tunahakikisha tunazikusanya kwenye meza yetu ya habari mbalimbali na kisha tunazileta kwako kupitia hapa Mashwishi TV, na unaweza kutupata kupitia YouTube channel ambayo inafahamika kama Mashwishi TV. Chukua simu yako ama laptop, kifaa chako chochote ambacho unakitumia kuingia kwenye internet, alafu ingia YouTube pale, search Mashwishi TV itakuja. Kisha bonyeza ile button ya subscribe yenye maandishi meusi, lakini pia ni maandishi meupe pamoja na background nyeusi hivi, alafu alama kengele itakuja hapo, bonyeza alama kengele tuweze kwenda sawa. Mtu wangu, hii ni sehemu pekee ambapo utaenjoy na kupata vitu ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote. Hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo. Waambie ndugu jamaa na marafiki, ni wakati wao hivi sasa kuja hapa na kujumuika na wewe. Unaweza ukaagiza kahawa na kashata ukakaa chini, alafu tukaenda sawa sawa sawia, yani sambamba na hatuna mbambamba mtu wangu, au sio? Yes bwana. Leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa pale Singida, ambapo akiwa kwenye ziara yake, tunafahamu siku ya jana alikuwa pale Babati Manyara kwenye kumaliza zile mbio za Mwenge wa Uhuru, na leo hii amepita pale Singida kwa ajili ya shughuli za kiserikali pamoja na kufanya mkutano kuzungumza na wananchi wa Singida. Lakini leo hii rais ameweza kuonyesha namna gani moja ya wachezaji maarufu zaidi amewahi kupita kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans na kuja na staili yake ya namna ya kushangilia, staili ambayo ilikuwa inafahamika kama staili ya kutetema. Leo rais ameweza kuonesha namna gani anaweza kutetema wakati akiaga ama akiondoka kwenye viwanja hivyo na kuendelea na safari yake mahala pengine. Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kutetema na kuonesha umahiri kwenye kucheza mziki. Haji Manara ameweza kusifia kitendo hicho na kusema hakuna mchezaji amepata umaarufu kuzidi huu jamaa Fiston Kalala Mayele. Kupitia ukurasa wake anasema toka Tanzania ipate uhuru mwaka 61 hakuna ushangiliaji uliopata maarufu kuzidi huu wa Mayele, kuanzia viongozi hadi watoto, nenda kwa mashabiki wenyewe wa football hadi maskani, kila mmoja ni kutetema. Mama kapiga moja tu ya kirahisi rahisi, ila hii kubwa kuliko ya Bana Kongo mwenyewe. Hayo ni maoni ya Haji Manara akimwagia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye upande wa comment watu pia hawajaacha kucomment. Watu wanasema tumetetemesha Ikulu hapo ujue, asante mama. Lakini huyu anasema utadhani mlitengeneza nyie na mpo naye Mayele wa Piramidi. Huyu anasema kibongobongo ni kutetema, dunia nzima ni siu ya CR7. Kiufupi Mayele ameacha kitu. Huyu anasema Bugatti, anasema Manara usiondoke kwenye soka, sijui tutaishije sisi. Anasema wewe muongo, je ya fili saruti kaka uweze kustafu kuhusu mpira. Huyu anasema mwambie 2025 ataonyeshwa wanavyotetema. Usio bana. Hayo ni maoni ya Haji Manara akimsifia mama Rais Samia Suluhu Hassan alivyoweza kutetema siku hii ya leo pale kwenye mkutano wake Singida. Asante sana Mashwishi TV, endelea kutufuatilia kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa. Oh yes.